Makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Wamama hoe, boda boda hoe. So Mheshimiwa Farouk Kibet, yangu yatakuwa machache. La kwanza ni kuwapongeza sana kwa kutoka kwa wingi kuja kusimama na watu wa bodaboda. Na mimi niwapongeze na nikupongeze Farouk kwa mambo mawili peke yake. Wakati rafiki yetu Malulu Injendi alifariki, anaitwa nani? Anaitwa Ingendi, yes, alifariki. Wewe Farouk ulisimama kama baba wa eneo hili, ukashikilia na ukahakikisha pale mahali wanahitaji mjumbe, wewe umefika. Na leo mimi nataka nikupongeze, na mimi pia niwapongeze watu wa Malava. Tarehe 25 mwezi wa 6, mimi nilivyokuja hapo nyuma nikaongea, nikauliza kama hapa kulikuwa na maandamano. Nikaambiwa nyinyi mlikataa mambo ya maandamano kwa sababu mlisema mtasimama na serikali kusaidia bodaboda, kusaidia kina mama na kuhakikisha mambo yenu yamesonga mbele. Sio ni jambo nzuri jamani? Na si ndio hivyo mnataka tuendelee? Mimi langu la mwisho nataka kushukuru Farouk kwa niaba ya William Samoei Ruto. Wakati tulivyoanza siasa, wewe Farouk uliniambia maneno haya. Ukaniambia siri ya siasa, Mheshimiwa Bwire, ni kushika vijana na kushika na kina mama. Na leo nimeona na nimeshuhudia kwamba umekuja hapa Malava kusimama na vijana wa bodaboda na kusimama na kina mama. Na mimi nataka nikupongeze hivyo. Na kule kwetu sisi, kule pwani sisi husema nyege ni kunyegezana. Sema nyege ni kunyegezana. Sasa nyinyi niwaulize nyinyi watu wa Malava, si Farouk amewanyegeza kidogo? Amewaletea mchango wa bodaboda? Na si serikali William Ruto amewanyegeza kidogo? Amewachangia leo hapa. Na mimi pia si nimekuja kuwanyegeza kidogo? Si mimi pia niweke mkono wangu hapo? Lakini sasa tukiwanyegeza wakati wa by election, na sisi mtatu na nyinyi mtatunyegeza kidogo? Mtatupatia candidate wa UDA? Kweli kabisa? Hebu nione wale wanasema tutachukua candidate wa UDA. Haya, hii mambo iko sawa. Kwa sababu mmesema hivyo, hata leo mimi nitawanyegeza na nitawanyegeza kabisa. Na mimi niliambiwa na huyu Farouk, sijui kama alinidanganya, aliniambia watu wa Malava wakikupenda wanakupatia paka bibi. Ni kweli? Ni kweli? Sasa single mothers mpo? Single mothers mpo? Kumbe pia Malava mko wengi single mothers, eh? Sasa mimi nataka mnitafutie single mother mmoja ambaye ako na watoto 5 nimsaidie kulea. Mwisho kabisa Farouk Kibet. Mwisho kabisa, let me speak to my church. I am a Christian by faith. And I want to remind the Church of Kenya the words of Pastor Martin. He said, when they came for the socialites, I did not speak because I was not a socialite. When they came for the trade unionist, I did not speak because I was not a trade unionist. When they came for the Jews, I did not speak because I was not a Jew. When they came to me, I did not speak because I did not have someone to speak for me. Nataka niambie kanisa, mwaka jana wakati wale wakorofi walienda wakavunja bunge, kanisa ilisema ukorofi ni ushujaa. Mwaka huu tumeona wameenda kwa koti, wamechoma police station, kanisa bado imenyamaza. Tomorrow if you don't talk, they'll come for the church. I want to request the church to speak na tuikomeshe na iseme yale mambo ambayo yamefanyika Kenya si mambo ya demokrasia na ni mambo ya kupindua nchi. Asanteni sana, na mimi leo ninawachangia shilingi 100,000.
Thank you. Tumpigie huyu makofi, anatosha atoshi?
Akifika kule Taita wasalamie. Sasa wacha niite mungwana mkubwa hapa.